KeepLeft.
Yes. Kwanza pia katika ualimu, kuna watu wanaochukulia hivyo katika ualimu, lakini pia katika kuhubiri. Kwa sababu mimi moja kati ya kitu kingine ambacho naweza kukifanya vizuri sana au ambacho naona kwamba ni like a calling to me is to preach the gospel serious. Katika kusimama na kuhubiri mimi ni kitu ambacho nakiweza sana, lakini watu wengi nikiwaambia mimi nahubiri, anasema yeah? Yaani mimi ukisema haleluya nitacheka mpaka nigalegale chini, kwa sababu they think it, kwa sababu wanajua katika comedy. Kwa hiyo mara nyingi kwa sababu hiyo ndio namna ya kwanza. Kwa hiyo yani ukiongea kitu cha pili watu wengi hawawezi kuchukulia nani serious. Hata kama kwenye msiba, kama nilipata shida kuendesha misiba. Kuna misiba miwili mikubwa ambayo nimeifanya mimi hapa Dar es Salaam. Msiba wa kwanza ni msiba wa Masogange ambao nilikuwa MC katika msiba wa hapa ulipokuwepo Leaders Club, na lakini pia na kule Mbeya. Ila kila nikisema jamani, mwili ndio unaingia, kuna watu wanalia huku na wengine sasa yule pipi mbona mchako vipi? Yaani mimi nikishamuona tu yule cheko zina yanijia, lakini anajua kabisa kwamba bwana, hiyo yote inasababisha kwamba huyu bwana ni comedian.
KeepLeft.
Kabisa, kwa sababu sisi of course tumezaliwa tumemkuta mama akiwa ameshaanza kuamini katika Yesu Kristo, na mama yetu alikuwa wa kwanza kuokoka. Kwa hiyo baadaye sisi wote tuliokoka tukiwa wadogo wadogo sana, wadogo wadogo sana. Kwa hiyo hatukuwahi kuwa na hizo nanili hizo tamaduni. Na pamoja na kwamba mimi kuendelea kusema kwamba Dodoma ni nyumbani na nini, sio kwamba nimezaliwa kijijini au vijijini, lakini nimekuwa pale pale town na ndio nilipokulia hapo hapo. Kwa mama hakuwahi kuwa na imani hizo.
KeepLeft.
Kitu ambacho nakumbuka ni kwa sababu ni comedy. Comedy inisaidia. Yeah. Comedy inisaidia, ilikuwa katika ukumbi unaitwa Arusha Roho, na mimi nilikuwa nimeitwa kwenda pale kwa ajili ya comedy tu, kuchekesha. Na yeah, kuchekesha. Muone, yani hicho ndio of course kilikuwa kitu kikubwa ambacho kilinanili. Nakumbuka nimeitwa kufanya comedy, nimeenda, nimejaribu kuimba nyimbo zile za Kigogo, nilikuwa nafanya sana nyimbo za Kigogo, napenda sana kufanya nyimbo za Kigogo. Watu wanacheka, wakacheka na nini, na wageni waalikwa. Yaani kulikuwa kuna shughuli ambayo ina MC tayari na nini na kila kitu. Mimi niliitwa kuchekesha tu, na nilikuwa nalipwa kuja kuchekesha tu. Lakini nilivyopanda kwenye stage, nilivyo perform hivyo, nilipotoa hizo comedy zangu, wageni waalikwa ndio waliosimama na kusema no, tunataka huyu ndio awe MC. Tunaomba huyu ndio awe MC, huyu ndio awe MC. Na hiyo clip ipo inasambaa sambaa sana hata kwenye mitandao ya kijamii ipo, ambayo nilianza nilikuwa mdogo sana, nilikuwa na vikoti na nini. Na ilikuwa mwaka 2000, mwaka kama 2000, 2001. Na hiyo hali ilifanya yule aliyekuwa MC akasema bwana, ukiendelea mimi sikulipi. Nikamwambia hamna shida. Mimi nikaendelea kwa sababu nilikuwa najua. Kwa hiyo kitu cha kwanza mimi nilikuwa MC kwa sababu watu walitaka. Mimi sikuwahi kuwa na mawazo nikiwa mkubwa na kuwa MC hapana, lakini nilipenda kuchekesha, ila watu waliokuwepo siku hiyo walitupima mimi mchekeshaji na MC, akasema no, tunaomba wewe uwe MC.
KeepLeft.
Ya, ni kupona kwenye ajali kubwa niliyoipata. Na unajua ajali ile nilivyoipata, kwanza mimi nilikuwa nimekaa mbele ya gari yangu hiyo Prado, na nilivyokuwa nimekaa mbele, wakati imeenda imekosa mwelekeo, imeyumba ikayumba, ikaja ikabinuka. Ilivyobinuka kioo cha mbele kapasuka, mimi nikarushwa kwa kioo cha mbele. Sasa kawaida ukirushwa kwenye kioo cha mbele, na kawaida unakaa hivi, unatakiwa uruke hivi. Kwa hiyo nilivyoruka hivi nashangaa kwa nini sikuangukia lami, kwa nini nilivyoruka hivi sikuangukia jiwe, na au kwa nini sikuangukia mti labda.
Kwa sababu kifo ambacho alikipata Sharo Millionaire, mchekeshaji mwenzangu, alikuwa kwenye kasi, alikuwa amefunga mkanda, gari likasogea pembeni, kwenda gonga mti, na yeye alirushwa akatoka kwenye kioo cha mbele, akagonga mti akafariki. Lakini mimi pamoja na kudondoka na kubilingita mpaka chini, gari ile haikuweza kudunda, ilidunda karibu mara 5, lakini haikunigonga mimi. Umeona? Na baadaye hapo nilichukuliwa nikiwa sijitambui na kupelekwa Bugando Hospital na kukaa almost siku 7 sina fahamu. Umeona? Karibu siku 7 sina fahamu nikiwa nimefungiwa, na baadaye nikarudishiwa uhai. Kwa hiyo kile kitu kwangu mimi ni kitu kikubwa sana, kwa sababu vitu vingine vyote Mungu anakuwa anaweza kuvifanya zaidi. Na nimeona kwanzia nyumba ninayokaa sasa hivi ni zaidi ya nyumba niliyokuwa nikaa kabla ya ajali. Gari ninayoendesha sasa hivi, gari niliyopata nayo ajali ni Prado. Umeona sasa hivi niko na BMW. Funguo yake nilikuwa nayo hapa. BMW ipo pale, ambayo ni wasanii wachache. Tuko kama 5 6 hivi. Umeona? Umeona? Tuko kama 5 6, yani kwenye category ukija kwenye ma MC niko peke yangu. Lakini unaona, kwa hiyo hivyo vitu vingine Mungu anaweza kufanya zaidi. Mimi kwanza sehemu ninayokaa, hata leo asubuhi yani nilikuwa natoka naenda kuoga na rudi, I feel this place and I feel it's different, na kabla ya ajali. Lakini pia maisha nayoishi sasa hivi, gari ambayo ninayo, mipango ambayo ninayo, sehemu ambazo nimeenda na vitu vingine, nimeona vitu ambavyo Mungu anaweza kuvifanya bila hata kumuomba, kwa sababu sisi ni watoto wake. Lakini kunipa uhai ni kitu kikubwa sana ambacho mimi mpaka nafariki, I mean, sitoweza kusahau ya kwamba Mungu aliwahi kunilinda, kwa sababu nilikuwa katika nani ile katika njia ya ama naweza nikafa ama nikarudi, na Mungu akaamua nirudi kutokana na maombi ya watu.
Keep left.
Hapana. Hapana, sio AY. Lakini pia nakanusha kwamba kuingia kwenye ndoa haraka haraka. Ila nilipenda, of course nilipenda, nilianza kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na mwanamke katika maisha ya kawaida, kama mwenzi wa maisha, especially ilipotokea ajali. Nilipopata ajali kubwa sana last time, na kwa sababu mimi nilikuwa naishi na wadogo zangu ambao mpaka sasa hivi naishi nao, Juliana, lakini pia naishi pamoja na Thomas ambao walikuwa busy sana na mambo ya chuo. Kwa hiyo mimi nilikosa mtu wa kuniangalia, na ndio nikaona kwamba kuna nafasi kubwa sana kwamba you need somebody. Na ilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa nimeshaanza kufikiria, sio kwamba saa hilo gap la mtu wa kuniangalia ndio linatakiwa ndio maana nikasema nioe, hapana. Lakini nilikuwa ni mtu ambaye nasubiri kwamba siku moja Mungu akipenda. Mimi nilipenda nioe toka na miaka 30, lakini nimeshindwa tu kupata mtu ambaye anaweza kuonanilia kama ambavyo sasa hivi imetokea.
Keep left.
Mama yangu kitu ambacho kinafanya nampenda ni vitu viwili. Kitu cha kwanza ni namna ambavyo alimpata baba. Kwa sababu namna ambavyo alimpata baba, mama alikuwa anakaa kijijini, kuna kijiji kingine kinaitwa Kigwe. Ni kijiji ambacho kipo mbali, kipo nje kidogo ya mji wa Dodoma. Na yeye alitakiwa aolewe na mzee mmoja mtu mzima sana, mama akiwa mdogo sana, akiwa na miaka kama 17 hivyo tayari. Akatoroka akifuata reli kwa kutembea kwa miguu mpaka mjini. Kwa hivyo fika mjini ambako zamani alikuwa anakuja kuuza chumvi, akawa amekutana na baba. Kipindi hicho baba alikuwa anauza ng'ombe, anatoka kijijini anauza ng'ombe. Kwa hiyo baadaye akamfuata tena mzee akamwambia kwamba waoane, na mzee wangu alikuwa mtu mzima sana, of course ameshafariki, lakini kwa hiyo so jini namna alivyoenda. Lakini mama yangu iliwahi kufika position fulani kwenye maisha, alikwenda kuuza ndizi hospitali, katika hospitali ya mkoa wa Dodoma. Lakini pia alikuwa kipindi hicho hicho anaenda mashineni kwenda kuokota unga ambao umemwagika ule, ambao umemwagika, anaokota ule afu ndo anakuja kutupikia. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinafanya namfeel sana mama, na ndio maana mimi katika maisha yangu, I mean, ni kipindi ambacho unajua mimi baba yangu aliondoka, mimi nilikuja kufanikiwa baba yangu hayupo. Kwa hiyo kwa sababu mimi nimefanikiwa baba yangu akiwa hayupo, kitu ambacho nilikuwa nataka sana kurudisha kwa wazazi, na ndio maana nampenda mama yangu mara mbili, kama mara mbili mara tatu, yani nampenda zaidi, na kama napenda kumfanyia vitu ambavyo Kama hata baba angekuwepo ningemfanyia, na ndio maana hata siku ya harusi yangu nimemwandalia surprise kubwa sana.
KeepLeft.
Nakuwa mhubiri hiyo bila hata kuwaza, hiyo si wazi wazi. Yani hiyo ipo tu, yani ipo. Kwa sababu mimi kabla ya kuja Dar es Salaam, nilipokuwa Dodoma katika kanisa la Kibatisti la Biblia la Dodoma, mimi nilikuwa mchungaji msaidizi. Kwa kitu ambacho kilifanya nisiwe mchungaji mkuu ni kwa sababu sikuwa na mke, lakini nimekuwa mchungaji wa vijana kwa zaidi ya miaka 7. Nimekuwa mwalimu wa watoto kwa miaka karibu 6-7. Umeona, na nimekuwa mhubiri, nimekulia katika UKWATA. Nimekulia katika UKWATA sana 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 sana. Nimeenda katika sehemu nyingi tofauti tofauti, nimehubiri sana neno la Mungu. Na ndio maana katika vitu vikubwa ambavyo nimevifanya sasa hivi katika maisha yangu, kati ya comedy na UMC na uhubiri. Kuhubiri ndio nimefanya mara nyingi, kwa sababu ndicho ambacho nimeanza kuanzia niko shule ya msingi, nilipokuwa sekondari pia nilikuwa nikifanya hivyo, nilipokuwa chuo nimekuwa nikifanya hivyo, na hata niliporudi Dodoma kwenda kufundisha katika shule ya DST Jubilee High School nilikuwa nafanya hivyo. Lakini pia ndio sehemu ambayo mimi nikifanya najisikia niko nyumbani.
KeepLeft.